Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma inna alhamda daiman lillah wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mimi Ahmad Saad Abdallah nimependa kutoa makta ya video kama hii kwa malengo yanayofuatia. Lengo la kwanza ni kuenea diayat ya kuwa sisi ahlu twariqa ambao kwamba tumewakilishwa na ndugu yetu al-Ustadh Said Umar Abdullah Ash-Shirazi katika niqash ambao kwamba yenye kutarajiwa. Zimeenea diaya baada ya ndugu zetu kufanya ikhtilaq ya maneno ya kuwa sisi tumechelewesha niqashi au mjadala. Diaya kama hii ikaenea kwamba ya kuwa sisi tumekimbia mjadala, lakini hasha wakalla, sisi hatujakimbia niqashi. Utakuta ndugu zetu akiongozwa na Sheikh Muhammad Bachu, yeye alivyokuwa anataka al-Ustadh Said awakilishe mtu wake, na akatoa namba pale ya Sheikh Abu Ahmad. Moja kwa moja sisi tukachukua namba ya Abu Ahmad, nikiwa mimi pamoja na al-Ustadh Fadhil, akampigia kupitia simu yangu hasa, akampigia Sheikh Abu Ahmad na kumwambia kwamba mimi Ustadh Fadhil ni mwakilishi wa al-Ustadh Said Umar Abdullah katika niqash ambayo kwamba itafanyika, walakin na kupigia simu kama hii ni kueleze ya kwamba baada ya Sheikh Muhammad Nasr Bachu kutoa video hii, sisi tayari tuko wapi? Tuko ndani ya safari. Kwa hiyo nakujulisha kwamba siku yoyote ambayo kwamba nitarudi kwa safari, tutawasiliana ili tukae chini kupanga nini? Kupanga niqashi. Hiyo ndio simu ya kwanza ambayo kwamba tulimpigia Abu Ahmad, lakini Abu Ahmad akakataa, na hata ukarudi nyuma ukasikia zile sauti za simu zile zilizorekodiwa. Simu ya kwanza ambayo kwamba Al-Ustadh Said alitoa katika video yake ni kwamba Abu Ahmad alikataa maombi ya Sheikh Fadhil bin Muhammad Umar Ash-Shirazi kuhusiana na jambo hilo, akawa ana lazima ya kwamba siwezi kukubaliana na wewe mpaka Al-Ustadh Said atoe video akutangaze ya kuwa mimi nimemwakilisha Al-Ustadh Fadhil. Hiyo ndiyo msimamo wa Abu Ahmad alolazimisha. Ustadh Fadhil akamrudi na kumwambia kwamba naam, Al-Ustadh Said atatoa video, lakini mimi nimekupigia simu hii kabla Ustadh Said hajatoa video nikujulishe ya kwamba niko wapi, niko safari. Al-Ustadh Said akarekodi video na kumwakilisha Al-Ustadh Fadhil. Baada ya hapo Abu Ahmad akatoa tena, akampigia Al-Ustadh Fadhil simu, na namba ikitumika ni namba yangu. Akampigia Ustadh Fadhil, alipompigia akiongea na Ustadh Fadhil, Ustadh Fadhil akamwambia kwa mimi niko safari, siku yoyote nitakayorudi nitakupigia na tutawasiliana. Na taban tulikuwa safari, tumesafiri tukiwa Uganda. Baada ya hapo mimi nimetokewa na dharura nikarudi, wao kina Ustadh Fadhil na jamaa zetu wengine wanaendelea na safari ya da'wa ambapo kwamba sahihi tunavyoongea wako maeneo ya Tanzania kuanzia Arusha, Singida, Masange, Kondoa na kwingineo mpaka waje Lushoto. Baada ya Lushoto ndio wapi warudi tena nchini Kenya. Na ukitaka uthibitisho ya kuwa Al-Ustadh Fadhil yuko safari, fuatilia mitandao yetu utamkuta. Fuatilia mtandao wa Majma ul Ahbab ambao kwamba ni mtandao maarufu na umetangaa sana, utakuta watu wako katika msafara wa da'wa na msafara wa kueneza na kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi twawaambia Wale ambao kwamba walikuwa na hamu ya niqashi, wana hamu niqashi ifanyike na haki idhihiri, ya kuwa niqashi ipo, mjadala utafanyika, mjadala wa kiilmu, niqashi ya kiilmu. Ikiwa wakati wowote Ustadh Fadhil atarudi kutoka safari insha Allah, na tutarajia baada tu siku kama 10 hivi atakuwa Ustadh Fadhil ameingia nchini Kenya na atawasiliana na Sheikh Abu Ahmad. Kwa hiyo niqashi ipo, wala sisi hatujakimbia niqashi wala hatujachelewesha niqashi. Kwa hiyo ndugu yetu Muhammad Nasr Bacho, jipange vizuri, ujiandae vizuri, usione kunyamaza kwetu kwamba niqashi haipo. La, niqashi ipo, tukwambia na Abu Ahmad tukwambia kwamba niqashi ipo. Kwa hiyo jiandae vizuri. Masala Abu Ahmad kufanya ikhtilaqi ya maneno, kuchunga mara hivi mara kupanga hivi mara kupanga hivi, kudanganya na kuhadaa watu, la, siwepo jambo kama hilo. Jambo ni vile ambavyo kwamba mlivyoongea na al-Ustadh Fadhil bin Muhammad Umar Ash-Shirazi ya kwamba akirudi atakupigia simu. Kwa hiyo insha Allah tutarajia na kuwaeleza wale ambao kwamba kila mara watupigia simu, wengine kwenye macomment kucomment na kuulizia niqashi ni vipi, umeogopa au ni kadha au ni kadha. La, niqashi ipo na itakuwepo. Hapa si twasema mpaka kieleweke, kutafanywa niqashi, haki idhihiri na batili ididimie. Na wewe Abu Ahmad, Sheikh Abu Ahmad, mashallah, tumekusikia katika niqashi zilizotendeka nyuma huko kutangaza ya kwamba wewe ulikuwa ni katika mtu wa tariqa, kisha haki ikadhihiri kwako wewe, ukaona barzanji ya urongo na ni kadha na ni kadha, ukaingia katika mkondo huo wa kiwahabi. Niqashi ipo na haki itadhihiri, na nakuomba mimi kama mimi, haki itakapodhihiri, Abu Ahmad, tukuone katika mkondo wetu wa watu wa tariqa, uingie insha Allah, na utakuwa tari wajua kupiga. Manake zamani mkisoma maulidi nyumbani kwenu wasema itakuwa wajua kupiga tari, kama upige tari angalau hata kama ni kasida moja au mlango wa barzanji insha Allah, ile abtadi ulimla tukupe wewe uanze wewe mlango wa kwanza tukupatie wewe uanze insha Allah, baada ya kudhihiri haki. La si hivyo, ikiwa niqashi itafanyika na haki itadhihiri na tutathibitisha ukweli wa barzanji na haki iliyoko ndani ya barzanji, kisha usirudi katika kusoma tena barzanji, itakuwa wewe haukuingia katika uwahabi kwa sababu ya kuona haki. La, utakuwa una maaribu ukhra na una maslaha yako ya kidunia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.